Umeharibu.
Nimefanyaje bwana? Kwanza umeniumiza.
Wewe umemwachiaje anti aende kufungua geti?
Sasa mimi najua mlango si umegongwa nje.
Ushaharibu kila kitu. Ushaharibu kila kitu yani.
Sasa dada.
Salama, habari yako?
Salama, kwema.
Kwema.
Kuna kijana hapa ameingia?
Kijana? Yupoje?
Kuna kijana mmoja kama ana nywele nywele nyingi hivi, amevaa kipensi na fulana nyeusi.
Hapana. Labda umwangalie kwa huko. Humu hakuna kijana aloingia.
Sawa, nashukuru sana.
Haya.
Sorry.
Haina shida. Uko sawa?
Hapana, siko sawa. Kuna vijana kidogo mtaani wamenivuruga.
Pole.
Asante. Vipi nawe uko sawa?
Mimi niko sawa.
Vipi, unaelekea wapi?
Nimetoka sokoni naelekea nyumbani.
Unaishi mtaa huu?
Naishi mtaa huu.
Okay. Haina shida. Sasa sijui nilikuwa ningeweza kupata mawasiliano yako.
Hapana, sina simu.
Una simu?
Ndio.
Okay. Hata mimi simu sina.
Sawa.
Lakini sio vema kwamba tukikutana tuwe tunaitana wewe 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 wewe, sio vizuri eh?
Ni kweli.
Lazima tuitane kwa majina yetu. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Damami.
Okay. Mimi naitwa Kabi.
Kabi.
Yes.
Sawa.
Mimi nafikiri tutawasiliana.
Haya, sawa.
Haya, poa, haina shida.
Haya, karibu.
Pole sana.
Haina shida.
Haya, poa poa poa.
Vipi shangazi?
Vipi shangazi?
Fresh tu.
Kwema?
Kwema.
Alikuwa anagonga nani huko geti?
Kuna kijana mmoja ila kwa maelezo yake alivyonielezea ni wewe.
Alikuwa anasemaje?
Mimi nimemdanganya.
Da, nashukuru sana shangazi. Nashukuru sana, asante sana shangazi.
Hivi nyinyi watoto mna masikio ya aina gani? Eh? Nauliza mna masikio ya aina gani? Kwa nini hamsikii? Haswa wewe Dani. Una shida gani? Hebu angalia jinsi ulivyo. Angalia nywele, angalia yani miguu imechafuka vumbi.
Hamna shangazi, ni maswala tu ya kupishana kauli kijiweni, mabishano, jamaa ndo kakasirika ndo akawa ananikimbiza hadi huku, lakini hakuna chochote.
Kwa hiyo unaona fresh.
Hakuna chochote shangazi, kweli tena.
Fresh kabisa.
Haki ya Mungu tena hamna chochote.
Matatizo ya ndani kila siku yanazidi. Ukija kuoa inakuwaje? Au umekuja hapa sikio moja huna inakuwaje? Mnaniweka mimi kwenye fungu gani? Nyinyi watoto mbona hamsikii kama vile mjalala na wazazi? Dani, Dani. Siongei tena na wala sitakutetea tena. Ikibidi sasa hivi naweza kumuita yule.
Hapana shangazi, sishakili, sirudi tena, haki ya Mungu tena shangazi, nisamee.
Hebu kunguta minywele yako.
Tenda kuoga shangazi.
Toka pale na kaoge.
Ah.
My passion, my passion, my passion, my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion.
Mvuni. Yaani katika siku ulioniangusha leo umeniangusha mwanangu. Nyanya gani zile? Nyanya zimepasuka, nyanya zimejaa michanga. Laiti kama leo ingekuwa ni mtihani wa watu kuonja chakula, yaani mimi ningekuwa nimefeli. Na sio mimi kufeli, wewe ndio umenifelisha.
Baba unavyojisifia, unajua kupika?
Mimi kwa kupika Mapishi tu. Ah, umesahau. Ah, zile tambi zilizopika. Mpaka mwenyewe ukawa unasema mimi nimetoka kununua hotelini. Mimi kupika najua mwanangu. Mimi baharia. Wakati tuko jahazini, ikifika zamu yangu ya kupika hakuna mtu analala na njaa. Kila mtu anakula kile chakula.
Yaani baba, wakati nimeenda kununua nyanya kule nilidondoka bahati mbaya. Ndio maana nyanya umeziona ziko vile. Sio kama nimefanya makusudi.
Haya, tuachane na hayo. Mbona leo umechelewa sana kurudi?
Ndio hivyo baba, si unajua ukienda gengeni kila mtu yuko pale. Asubuhi muda kama huo watu wanakuwa wako wengi.
Pole sana. Lakini kwani ulikuwa lazima uende katika ile genge la bondeni kule? Si ungeenda kwa mashirafu huko? Jirani tu hapo.
Ah, genge la pale mwanzoni pale ilikuwa limefungwa. Kwa hiyo nilienda kule juu.
Ah, sawa mwanangu. Kweli umeteleza. Lakini inabidi sana uwe makini. Leo umeenda kuanguka nyanya zile. Haya, siku nyingine unaenda kuchukua mayai yakivunjika, yatarudi tena. Sasa leo mvoni ndo nakwambia. Ule ubwabwa niliopika leo nitakupakulia kiduchu.
Sasa baba, huo uchoyo huo.
Vipi bosi wako amerudi?
Hapana, hajarudi.
Ah, basi sawa, mimi niko hivi ndani.
Ah, subiri kidogo usiondoke. Hivi wewe unaweza kunificha kitu?
Nini tena?
Yaani yule Chisa hawezi kunificha kitu chochote. Yule Chisa rafiki yangu.
Sawa. Lakini unajua nini? Sio kama nafanya hivi napenda, mimi simuelewi bosi wako kwa kweli. Unajua ni watu wenye pesa eh? Kwa kama ni watu wenye pesa, wana choice nyingi za wanawake. Unaweza ukaona kama yuko na mimi nikajua ananipenda, kumbe yupo na wanawake wengine nje. Kwa hiyo huwezi kujua, nikajiwekeza moyo wangu moja kwa moja hapa nikapigwa na kitu kizito. Naomba tu uelewe kwa sababu wewe ni mwanaume. Nadhani unaelewa ninachokimaanisha. Ah, alafu umenikumbusha kitu. Hivi unajua bosi wako anafanya kazi gani?
Mimi bosi wangu sijui kazi anayoifanya, ila mimi hapa kazini ni mimi nimepewa kazi ya kufunga mlango, kufunga na kufungua, kufunga na kufungua.
Hivi ambavyo hauelewi na mimi sielewi hivyo hivyo. Huyu ni boyfriend wangu sawa, lakini mimi sijui najishughulisha na nini kwa kweli. Alafu watu wenye pesa mimi wagani nawaogopa sana. Ni watu ambao wanakuwa na tabia za kuwa na wanawake wengi wengi. Kwa hiyo mimi ninapokuwa na Chisa nipo sehemu ambayo kama najiona niko salama. Kwa hiyo usichukulie hivyo, naomba tu ni fanya kama jambo la kawaida, usimwambie bosi wako tafadhali.
Kwa hiyo wewe kama unataka mimi niseme kitu, unaweza ukanilinda lindaje yani.
Hizo tamaa sasa rafiki yangu. Basi sawa. Fanya hivyo basi. Kuna kitu nataka kuzungumza na wewe kidogo.
Bila shaka.
Samani, hivi kwa muda ambao umeishi na bosi wako hapa ndani, umeshawahi kugundua anafanya kazi gani au anajishughulisha na nini?
Hapana, sijui. Na afu sina mamlaka ya kumchunguza bosi wangu anafanya kazi gani.
Simaanishi kumchunguza, nikiwa namaanisha labda umeshawahi kugundua kwamba anafanya kazi gani au anajishughulisha na issue yoyote ambayo labda unaifahamu.
Sijui chochote, naona naingia na kutoka.
Okay, sawa. Labda umeshawahi kuona kuna movement yoyote ya wanawake kuingia na kutoka tofauti hapa?
Hapana. Mwanamke ambaye ana ruhusa kuingia huku ndani na kutoka ni wewe tu, wala hakuna wanawake wengine ambao wanaingiaga huku ndani.
Usinifikirie vibaya, sio kwa ajili ya ubaya, ni kutaka kujua tu. Kuna kitu ambacho kinaniumiza sana kichwa. Nikifikiria we ni binti, alafu yule ni mwanaume. Ni changamoto gani ambazo unapitia kutoka kwake? Labda usumbufu wowote wa kutaka kimapenzi, kwa sababu mnaishi wawili tu hapa kwenye hii nyumba.
Umewaza mbali sana. Na sijai kufikiriaga kitu kama hicho, kama naweza kutoka na bosi wangu. Alafu yule pale namheshimu sana, ni kama kaka yangu. Hajawahi kunisumbua kwa kitu chochote kile.
Unazungumza kweli?
Kweli?
Okay, unisamee kama umejisikia vibaya. Nikutaka kujua tu kwa sababu ni wanaume.
Okay, sawa. Ngoja nikakuletea juice.
Vipi tena mtoto?
Ah, naona umesharudi.
Bwana, nishamaliza mishughuliko yangu na kile ninachokihitaji nadhani kimekaa sawa. Na wewe leo umejua kuushambulia usingizi yani. Au umeushambulia sana. Yaani inaweza kusema kwamba ni nusu ya kulala ile milele.
Hey, jamani. Sio mbaya lakini unapopata muda wa kupumzika inabidi upumzike.
Kwa hiyo umetumia pumziko kama fursa.
Ndio hivyo.
Safi. Ehe. Niambie.
Ah, nilikuwa nakumbushia tu kuhusu ile issue nilokuomba baby.
Hilo halina shida. Hilo halina shida. Na wewe ukisema ni maelekezo.
Bana. Basi sawa, mimi sina muda mrefu hapa.
Basi sawa. Wewe kwa sababu unaendelea kupata pata hapa, endelea kupata. Ukijiandaa utanijulisha.
Basi sawa baby, mimi sina muda mrefu lakini.
Haina shida sija. Endelea, mimi nipo, ukiwa fresh utaniambia.
Sawa.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Hapa ndo ofisini kwangu.
Ah, vizuri, lakini ni kwa nini umeamua kuweka ofisi chumbani?
Nimeamua kufanya hivi kutokana na ufinyu wa bajeti. Si unajua kipato changu ni kidogo sana. Unajua hali yangu ya kujikwamua kwamua, nikaona sio mbaya. Chumba hicho hicho nifanye ofisi, pia nifanye chumba cha kulala.
Yaani mwanaume ni mbairi wewe.
Sio ubaili baby.
Umeonaje kwamba ukichukua ofisi, labda ukachukua frame ukapanga, ukaweka ofisi jitegemee kama ofisi na chumba kiwe kama chumba. Kwa nini umeamua kuweka ofisi ndani ya chumba? Unashindwa kufanya kazi kwa uhuru. Labda kuna wateja wako wengine watahitaji kuja kukuona ofisini, watashindwa kuja kwa sababu sio kila mtu anaweza kuingia chumbani.
Wewe mwenyewe unajua maisha yangu ya kuungaunga, unajua vizuri kabisa. Muda mwingine wewe ndio mtiaji kampani katika maisha yangu ili yaweze kwenda.
Yaani wewe hauishiwagi maneno kabisa. Basi sawa, mimi naomba nikuahidi hivi kwamba nitafight swala la ofisi.
Iyelele, iyelele, my passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion, shauku yangu sio yako na hata yako siyo yake, yeah. Kila moja na yake. Iyelele, Kila mmoja na yake tu. We are so different. We are so different. Huzuni, visasi, changamoto, malumbano, mapigano, changamoto. Nani atafika kwenye shauku yake? Nani atafika kwenye shauku yake? My passion, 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 my passion. Donda la moyo lahitaji tiba. My passion, donda la moyo lahitaji tiba. My passion.